Ya leo nataka kuongea kuhusu kifo cha Yesu Kristo na kufufuka kwake, pakiwa na sababu iliyo kuu yake kufa na kufufuka. Na tutajua ni kwa sababu gani Yesu alikufa na hata kufufuka. Hebu na tusome maandiko katika neno la Mungu kutoka kitabu cha Mathayo mlango ule wa 28. Tusikie neno linasema nini. Tasoma Mathayo 28 kuanzia mstari ule wa 6 na wa 7. Biblia inasema hivi, in Matthew chapter number 28 and verse number 6 to 7. He is not here, for he is risen, as he said. Come, see the place where the Lord lay. Verse number 7, and go quickly and tell his disciples that he is risen from the dead. And behold, he goeth before you into Galilee. There shall you see him. Lo, I have told you. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa sababu ya neno lako, maana neno lako ndilo tunalohitaji ili tuweze kuendelea vizuri na kwa usawa katika maisha haya. Hatuwezi pasipo neno lako. Mwanadamu hawezi pasipo neno lako. Na sasa tumelisoma neno ili tusikie kutoka kwako. Ninaomba uwezo wa Roho Mtakatifu anisaidie kulifundisha na hata kulihubiri neno lako ili tujipatie ufahamu katika siku tunazoishi. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Nimesema ya kwamba nataka kuongea kuhusu sababu ya Yesu Kristo kufa na kufufuka. Hebu nihadithie kidogo matukio yaliyotokea wakati ule Yesu alisulubishwa pale msalabani. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambapo Yesu alisulubishwa na pale akaangikwa msalabani, akafa kifo cha msalabani kwa uchungu mwingi, na akasema yote yamekwisha. Na ningependa kukuambia ya kwamba siku ile Yesu alikufa pale msalabani, ambao tunasema ni Good Friday, ambao ilikuwa ni siku ya Ijumaa, ilikuwa ni siku ya sita, ili Wayahudi kesho yake waingie kwenye Sabato. Na akasema yote yamekwisha. Na ilipofika siku ya Sabato, Yesu alikuwa tayari amewekwa kwenye lile kaburi. Na lile kaburi, ukweli ni kwamba lilikuwa limefungwa kwenye mlango wake. Kumbuka ya kwamba tunafundishwa katika Uyahudi walikuwa na chonga kaburi za kuzikwa. Na katika ile kaburi ambayo ilikuwa imechongwa, ambayo ilikuwa ni kaburi ya wenyewe, Yesu alizikwa mahali pale na kaburi lile likafungwa na jiwe kubwa mno. Inaonekana ya kwamba hakuna mwanadamu ambaye angekuwa na uwezo wa kulifungua lile jiwe kwa haraka. Lakini tazama, akakaa pale siku ya Sabato akiwa ndani ya kaburi. Naye siku ya Sabato ilipoisha, ndiyo sasa juma lianze, kwa siku ya kwanza ya juma, siku ya kwanza ya wiki, asubuhi na mapema, Maria Magdalena wakiwa na Maria yule mwingine wakakimbia pale kaburini asubuhi na mapema ili waende wakafanye shughuli za kuosha pengine mwili na kuupaka mafuta. Maana ndani yao walikuwa na upendo wake Yesu Kristo. Na walipofika pale kaburini, Biblia inasema vizuri kabisa ya kwamba walipata malaika tayari ashaondoa lile jiwe kwa tetemeko la ardhi na kukalia lile jiwe. Alikuwa ameketi juu ya lile jiwe. Na hapo ndipo malaika alipowaona akawaambia, yeye hayumo hapa, amefufuka. Akawaambia, amefufuka, hayumo hapa. Njooni ingieni mtazame, ama njooni mtazame muone mahali ambapo walipomweka. Kweli ni kwamba Yesu hakuwa kwenye lile kaburi. Na malaika akawaambia, enendeni muambie wanafunzi wake tukutane pale Galilaya.
Ilikuwa ni siku ya kwanza ambayo ni ya wiki, ambayo huwa tunaita siku ya Jumapili. Tunaona kabisa kwa hakika Yesu alikufa kifo ambacho hakuwa anastahili. Akafa na akafufuka siku ya tatu. Ni kwa nini Yesu alikufa na kufufuka? Inabidi tujiulize hivyo siku ya leo. Ni sababu gani ambayo ilimfanya Yesu kufa na kufufuka? Wakati walikuwa wanamtesa, wakimpeleka kuangikwa pale msalabani, wakimpeleka kusulubishwa pale msalabani, ukweli ni kwamba ilikuwa ni jambo la uchungu mno. Na sababu yake Yesu kufufuka haikuwa ndio ya kwamba awaonyeshe ya kwamba yeye ni mshindi. Kwa sababu kitu cha kwanza, alipofufuka angewatokezea ama angejipeleka yeye mwenyewe kwa wale ambao waliomsulubisha ili awaonyeshe, hure, nimeshinda, ama waambie, tazameni, kuniua kwenu hakukuwa na maana kwa sababu nimefufuka. Yesu hakufufuka ili adai ya kwamba alifufuka tu. Alifufuka pakiwa na sababu. Unajua, kama ni mimi na wewe na tuyapate mateso ambayo Yesu aliyapata na baadaye tupate kifo kama kile, tukishafufuka, kama tungekuwa na uwezo wa kufufuka, na fikiria, kwa sababu mwanadamu ni yule yule, tungekimbia kwanza kujionyesha waziwazi ya kwamba sisi tumefufuka. Tungekimbia kuonyesha wale maaskari wa Kirumi ya kwamba ile kazi mlifanya haikuwa na maana yoyote, kwa sababu tayari sasa tazameni tumefufuka. Lakini Yesu alipofufuka, kitu cha kwanza alipanga kuonana na wanafunzi wake. Akapanga kuonana na wale ambao walikuwa ni wafuasi wake. Ni kwa sababu gani? Alikuwa anataka kuhakikishia ya kwamba maneno yote ambayo yamesemwa kumuhusu yeye ni ya kweli. Hebu na nikwambie hivi, sababu kuu ya Yesu kufa kifo cha msalabani na kufufuka ni kwa sababu yangu mimi na wewe. Kumbuka ya kwamba alitoka juu mbinguni akijua ya kwamba yeye ni sawa na Mungu na yeye ni Mungu, lakini akakana hayo yote, akajivika mwili huu wa mwanadamu, akakuwa kama mwanadamu wa kawaida, akaishi kama mwanadamu, kwa sababu kusudi lake lilikuwa aje azichukue dhambi zako wewe na azichukue dhambi zangu mimi, ili aziagike pale msalabani. Na baada ya kuchukua machungu yote na kuagikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu, afufuke, atudhihirishie ya kwamba kuna uzima baada ya kifo kwa wale ambao watakuwa wamesamehewa dhambi zao. Mpendwa, nataka kukuambia hivi ya kwamba Mungu anadhihirisha kabisa ya kwamba baada ya maisha haya, ukishasamehewa dhambi, kuna maisha mengine. Hii ni dhahiri ya kwamba uzima huu ambao tuko naye sasa ni uzima wa muda, lakini kuna uzima mwingine ambao ni uzima wa milele. Kusudi ya Yesu kuja na kufa na kufufuka ni kwa sababu ya mimi na wewe tuweze kupata uzima wa milele. Lakini hayo hayawezi yakatendeka. Hauwezi ukaupata uzima wa milele kama haujaupokea. Ninaweza kuwa na kipawa ambacho nataka kukubariki nacho. I could have a gift ambayo nataka kukupatia wewe, na nikuambie, shika ndugu yangu, shika dada yangu, hichi kipawa, na nikuambie ni chako, lakini usipokichukua hauwezi ukakitumia. Usipokichukua hakiwezi kikawa ni chako. Hivyo ndivyo ilivyo. Naye uzima wa milele tumepewa, kila mtu amepewa, kila mwanadamu amepewa. Maana hii ndio ilifanya Yesu kuja na kufa msalabani na kisha kufufuka siku ya tatu, ili mimi na wewe tupate uzima wa milele. Haleluya! Lakini uzima wa milele lazima uamue kuuchukua. Uzima huu wa milele ni lazima uamue kuuchukua.
Pasipo kuuchukua ule uzima wa milele, basi itakuwa ya kwamba Yesu atakaporudi hautakuwa na nafasi ya kumiliki, hautakuwa na nafasi ya kuingia katika ule uzima wa milele. Ni wakati wako wa kufanya uamuzi sasa. Unaposikia sauti hii, unaposikia mwito huu, kubali ule uzima wa milele. Hebu na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante maana kwa kifupi umetufundisha ya kwamba kusudi kuu la wewe kuja hapa duniani na kufa kifo cha msalabani na kisha kufufuka siku ya tatu ni kwa ajili yetu sisi, ili tusamehewe dhambi zetu na tupate uzima wa milele. Asante Yesu kwa uzima wa milele. Mpendwa, hauna uzima wa milele kama haujakubali kuuchukua, na unapatikana ndani ya Kristo Yesu aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Hilo ndilo lilikuwa kusudi la Yesu Kristo, kuja kukuondolea dhambi na kuniondolea dhambi ili tuupate uzima wa milele. Kama ungetamani kupata uzima wa milele, utaupata. Omba maombi haya nyuma yangu. Kama unatamani uzima wa milele na unataka kuupata saa hii, omba maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nimetambua ya kwamba ulikufa na kufufuka kwa ajili ya mwanadamu, kwa ajili yangu. Naomba unisamehe dhambi zangu zote, nioshe na damu yako uliyomwaga pale msalabani. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Amen. Kama umeomba hilo ombi, nataka kuhakikishia kwamba uzima wa milele huja kwa njia hiyo. Tayari umempokea Yesu na jina lako limenakiliwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ndugu yangu, dada yangu, sasa ni jukumu lako kutafuta kanisa linalohubiri wokovu ndani ya Kristo Yesu, linalohubiri wokovu, linalohubiri utakatifu. Jiunge na lile kanisa na wale wapendwa, fuata maagizo ya lile kanisa, kuwa mfuasi wa Yesu na hautajuta parapanda itakapolia. May the Lord bless you. Amen.